Jiji la tano nchini Kenya. Shukran sana Lois kwa taarifa hiyo kuntu. Kwingineko, Douglas Kanja ambaye amependekezwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi nchini amesema kwamba atahakikisha maafisa wote wa polisi wanavalia sare ambazo zinatambuliwa watakapokuwa kazini iwapo ataidhinishwa na bunge. Kanja alikuwa akijibu maswali wakati wa usaili kuhusu ni kwa nini baadhi ya maafisa waliokuwa wakituliza mgomo wa Gen Z walikuwa wamejifunika kote pasi na kitambulisho chochote wala sare rasmi zenye nambari za usajili. Taarifa yake Ibrahim Karanja.
Kwa kuwa aliyaona yakifanyika machoni pake alipokuwa akihudumu kama naibu inspekta jenerali wa polisi na pia kama kaimu inspekta jenerali, swala la maafisa wa usalama kuficha nyuso zao na kutovaa sare rasmi katika maandamano yalijitokeza Douglas Kanja alipokuwa akipigwa msasa wa kuwa inspekta jenerali wa polisi.
What is your take on that, even besides the court saying it was illegal? Why did we had to continue doing what we did?
I think that's an area that I'm going to address if approved and appointed the IG.
So I can tell you, Chair, on 21st July last year, people not uniformed went into Kisumu in the night, and you saw the number of people they killed. All male persons they pulled from houses in Nyalenda and Nyamasaria were all shot, either in the head, the heart, or in their genital areas. And of course, the excuse the police have is that without the uniform, we cannot know who they are.
We want an accountable police service. So mine is to ensure that even when we are going for our deployment, whatever kind of deployment, the necessary uniforms that are supposed to be worn will have to be put on.
Ila sio suala la mavazi ya polisi lililojitokeza pekee. Utovu wa usalama maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, polisi kuhudumu mihula mirefu katika maeneo fulani, makazi ya maafisa wa polisi na madai ya hongo na ufisadi pia yalikuwa miiba kwa Kanja.
I've noted from your testimonials what the Commission for University Education has indicated. But remember, at that time, those transcripts cannot be verified with the university because it does not exist. And when I have Googled Chair, Google appears to indicate that that university only operated offering degree courses for only 2 years, in fact, on the Google here. So there is that hazy situation because it is a requirement. Please clarify it so that Kenyans may be satisfied that you meet the academic qualifications set out.
I had a Division 2, and then I went to the A levels. Then I joined the service. Later on, after the former President Kibaki came in, he opened the opportunities for education. And many officers have actually gotten those opportunities and moved forward, whereby you started by acquiring certificates, you go for diploma, and then from there now you can be able to move to the degree level. My worth now is around 46 million.